Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda pale kuongea na rafiki yangu.
Wapi?
Pale kwa Mariamu.
Kwa hiyo siku hizi nikitoka na wewe unatoka, si ndio?
Martha, kusema kweli mimi nakupenda. Ila nina wasiwasi. Hawezi kutukuta huyu jamaa.
Usijali. Huyu jamaa toka jana hayupo.
Hawa watoto wa mjini.
Unamaanisha nini?
Ah, usipoangalia unamaliza hela.
Alafu wewe mdogo wangu, mbona kila sehemu nakuwa unaniingilia tu ndugu yangu? Shida ni nini? Kule kijijini ulianza na kunishauri shauri mambo yako ya kijinga jinga. Sasa hivi tena nimepata mchumba, anasema sijui umeishi sana mjini mdogo wangu. Mbona paka kama vile na mambo mengi? Badala ufurahie nimepata mchumba kakako, unaanza tena kama vile unaanza kunitisha. Una shida gani mdogo wangu?
Maisha nilikuja bahati mbaya, au ndiyo njia kupita? Mbona
Ah, hapana. Mimi nakwambia tu lakini brother. Hawa watoto wa kike. Chunga sana.
Alafu wewe mdogo wangu, hiyo kauli yako ambayo unayoizungumzia hiyo itakuja kusababisha ikurudishe kijijini. Endelea hivyo hivyo hizo kauli zako. Kwanza umeshakula?
Ah, kitambo sana nimeshakula.
Jifanye sasa unatunza vile ushinde kula. Shauri yako utakuja ufie mjini wewe. Nipigia shemeji yako. Tulia hivyo. Usiongee chochote. Halo. Mambo mlembo. Kwema. Vipi? Ulifika salama? Sawa sawa. Kwa hiyo mimi ningependa kama utakuwa na muda, nilikuwa nataka nikutoe kidogo twende tukajilimbwase, si unajua tena. Inabidi upange ni sawa sawa. Ah, swala la hela usiwaze, hela ipo. Ondoa wasiwasi. Kwa hiyo ulisema utanikuta kwenye grocery fulani hivi Mamitomiso. Mida ya saa 3 hapo tukutana. Sasa mdogo wangu, naenda kulala mimi. Uwe na usiku mwema.
oh, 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 oh. Maisha nilikuja bahati mbaya, au ndiyo njia kupita? Mbona sioni mbele? Maisha nilikuja bahati mbaya, au ndiyo njia kupita? Maisha
Tunga Music.
dunia wewe, dunia.
Rafiki yangu, ushauri wako ulionipa jana na nimetafakari kwa kile ulichoniambia. Kiukweli nitafanya kazi kwa bidii ili niweze kubadilisha maisha ya nyumbani.
Rafiki yangu, mi mwenyewe binafsi nimefurahi sana.
Mdogo wangu, umetoka wapi asubuhi hii?
Kaka. Kwanza nitangulia kwanza samahani. Habari ya asubuhi kaka.
Safi.
Kaka mimi nimeamka asubuhi nikaenda kupata kwanza kachai.
Kama umelitambua hili, basi ni vyema zaidi. Kwa hiyo kinachotakiwa tuongeze bidii ili tusaidie wazazi.
Upo sahihi rafiki yangu.
Okay. Ngoja nimalize kusuza vyombo kisha tuongozane kazini.
We malizia, mimi nipo na kusubiri.
Ngoja nimalizie malizie hapa.
Mwanangu nimekusubiri. Yaani hapo kazi ni kazi tu, twende tufanye kazi.
Kawaida hiyo.
Twende kazi.
Ah, kumbe ulikuwa umeenda kupata chai. Nilikuwa na wasiwasi mdogo wangu. Kama ni chai tu, hilo halina shida. Kwa hivyo inabidi uwe makini, hapa ni mjini. Sawa mdogo wangu?
Yani kuhusu hilo kaka usijali. Lakini kaka, mbona unaonekana kama haupo sawa? Shida nini?
Ah, mdogo wangu Kajiwe. Hapa nilipo nina njaa sana mdogo wangu. Halafu isitoshe, jana nimekesha bana shemeji yako. Mbona umeshtuka baada ya kuambia hivyo?
Nimeshtuka kwa sababu kwa maana kipindi bado tunaishi kijijini ulikuwa utumii kilevi chochote. Baada ya kuhamia mjini umekuwa mlevi. Lakini kaka, kumbuka kuna kuishiwa. Chunga sana wanawake wa mjini, wanaweza kukulia tu pesa zako, alafu zikiisha wanakuacha.
Lakini mdogo wangu, nimeshakuonya sana. Hizo kauli zako za kunifundisha maisha sizitaki. Kwa nini unashindwa kuwa mwelewa? Na kama umekosa cha kuzungumza, ni bora ukae kimya. Na ukishindwa kuwa mwelewa, takurudisha kijijini.
Tunga Music.
Rafiki yangu, ni wiki mbili sasa zimepita. Unaionaje hii kazi?
Rafiki yangu, nimekaa nikatafakari kwa kina. Uvumilivu unahitajika hasa kwenye utafutaji. Najua mwanzo niliona hii kazi inatupotezea muda tu.
Tunga Music.
Halo.
Halo.
Mambo vipi kipenzi?
Poa.
Zatoka jana usiku?
Ni nzuri, vipi wewe uko? Uko poa?
Freshi. Basi mimi nilikuwa nakujulia hali.
Kweli zamani kulikuwa kuna kitu nilikuwa nataka tuzungumze.
Kitu gani hicho?
Tukute mnarani nikwambie.
Basi poa, nakuja.
Haya, wai.
Haya poa.
Nikutoe wasiwasi tu rafiki yangu, nitafanya kazi kwa bidii mpaka tone langu la mwisho.
Safi sana rafiki yangu. Hicho kitu nilikuwa natamani kukisikia kutoka kwako.
Baby, samahani kwa kuchelewa.
Hata hujachelewa bebi, umefika kwa wakati.
Okay, nakusikiliza.
Kuna jambo nataka unisaidie.
Kuwa na amani. Niambie baby, usiogope. Ukiwa na mimi, shida zako zote niambie.
Pale ninapoishi nataka nihame,
Oh, oh, oh.
Oh, sheria.
Safi tu.
Sema nini? Kuna mali hapa nipo naiuza, yaani kwa bei promotion tu, kama una 20 na kuachia mali hii. Na ni mali niliyokuwa nimeitunza kwa muda mrefu, ni mali yangu niliyonunua mimi. Na ni bei promotion tu, ama wewe unasemaje?
Mi hapa ni 8,000 tu.
Fanya basi uongeze ongeza hata walau hata 15,000 na kuachia. Wewe cheki mali hii ilivyo manganyo. Wewe ni kama mali hii ni manganyo, utanipeje buku 8? 15,000 basi fanya.
lakini nimepeleza hela ya kodi ya nyumba
Shingapi?
50,000 tu.
Kwa hiyo usijali, hiyo ni pesa ndogo sana kwangu. Nakupatia 100,000.
Kweli bebi? Ndio maana nakupenda sana. Hakika nafurahi kukutana na mtu kama wewe. Umekuwa faraja kubwa sana maishani mwangu.
Usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Sasa kuna sehemu nawahi mara moja. Mida ya saa 3 utanitumia location ili nije nipaone hapo unapotaka kuhamia.
Aya kipenzi changu.
Tunga Music.
Ah, mi pesa unayozungumza 15,000 mi sina, na hiyo hiyo tu 8,000. Hebu leta kwanza hiyo mali ni cheki kwanza.
Kwa mali yenyewe si hapa mpaka uicheki hujanipa pesa. Lete hiyo hela nikugei, sio uanze kucheki cheki unacheki nini? Mali yenyewe mimi naiamini.
Si ndo niangalie sasa, ndo nikupatie hela.
Dogo unashindwa kuwa mwelewa. Hebu lete hiyo buku 8 bana nikugei. Sawa na dogo.
Leta kwanza ni ucheki huo mzigo bla. Siwezi nikakupa hela sijaucheki huo mzigo.
Dogo mcharuo basi shika sasa ucheki. Chap chap.
Hapo fresh.
Chap chere mimi.
Yenyewe iko fresh. Ila sema mimi na hiyo tu hiyo 8,000 blaza.
Lete sasa. Basi lete, ndio maana sijataka mieyusho. Maneno mengi ugonjwa, hebu fanya.
Hiyo hapa blaza.
Alafu
Maisha nilikuja bahati mbaya au ndiyo njia kupita, mbona sioni mbele? Maisha nilikuja bahati mbaya au ndiyo njia kupita, maisha.
Tunga Music.
Karibu. Ingia.
Bahati mbaya au ndiyo njia.
Wewe Nelson. Hii monta ndani ya nani?
Alafu nilisahau kukwambia, hiyo monitor nimeinunua kwa mshikaji fulani hivi, nimekutana naye hapo njiani.
Umenunua shilingi ngapi?
Nimeinunua 8,000 tu.
Monta nzuri kama hii umenunua 8,000?
We mwenyewe shangaa, mota nzuri kama hiyo nimeinunua 8,000 tu.
Kinachokuchekesha nini sasa? Yaani wewe monta nzuri kama unaweza kununua 8,000?
Karibu. Kaya hapo kwenye kitanda. Karibu.
Asante.
Zatoka jana mimi.
Ni nzuri kabisa.
Baby, chumba chenyewe ndio hiki hapa.
Chumba ni kizuri sana. Umejitahidi kuchagua mazingira mazuri. Mazingira mazuri sana.
Baby, asante. Najua mwanzo ulikuwa upafahamu nilipokuwa naishi, ulikuwa upafahamu, lakini kwa sasa hapa nilipohamia umepafahamu. Unaweza ukaja kwa muda wowote ule utakavyojisikia wewe.
Baby, usijali kwa jinsi ninavyokupenda. Sidhani kama nitakuwa na kawia kufika hapa.
Baby, kweli
Yeah, kweli. Au hautaki nije?
nina ubavu wa ukataa usije.
Sasa baby, kwa leo nitalala hapa. Au unasemaje?
Chochote kile utakachokisema sina upingamizi.
Oh, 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 oh. Maisha nilikuja bahati mbaya au ndiyo njia kupita, mbona sioni mbele? Maisha nilikuja bahati mbaya. Oh, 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 oh. Maisha nilikuja bahati mbaya au ndiyo njia kupita, mbona sioni mbele? Maisha nilikuja bahati mbaya au ndiyo njia kupita. Maisha.